Dakika 7 zimekatika baada ya saa 12 za jioni, ikiwa ni siku ya 7 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2023. Kama ada, ni muda wa taarifa ya habari ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini, lakini kabla ya habari yenyewe nakuletea muktasari. Tusubirwa Ibrahim maarufu kama Isma Olaxess ameaga dunia. Wananchi wameomba kuendeleza au kuendelea kudumisha amani na umoja. Na wanunuzi wa bidhaa za ukulima wameomba kupigana na uuzaji wa bidhaa ghushi. Ujambo, jina langu ni Edwin Yachwara Mobegi. Tusubirwa Ibrahim maarufu kama Isma Olaxess ameaga dunia. Mwenda zake aliuawa hapo jana baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Tukio hili lilitokea mwendo wa saa 3 na dakika 20 za usiku hapo jana karibu na nyumbani kwake eneo la Kyanja, divisheni ya Nakawa hapa mjini Kampala. Wakati wa tukio hilo, marehemu alikuwa ndani ya gari aina ya drone yenye nambari ya usajili UBK 213D akiwa na dereva wake Waswa Mathias.
Ya tubaddeko eyo mu Kisaasi mu trading center nga tujja nga emmotoka y'aba Isma etuli mu maaso, ne tusinkana mu kajaamu katono, ye emmotoka yaabwe n'etuyitako nejja naffe nga tujja mpola mpola. Tubadde tutuuka wali mu trading center e Kyanja ku Karing Road we tuwuliridde amasasi.
Ekyanja.
Tugenze okuwulira nti Isma afudde, nti bamukubye amasasi.
Gabadde amasasi ng'ameka?
Ffe tuwuliddeko amasasi abiri ge tuwuliddeko.
Ekisookera ddala kituufu abantu b'e Kyanja mu kaseera kano bafunyeemu entiisa y'amaanyi. Mu wiiki emu abantu babiri nga bafa mu ngeri bweti. Mbasaba ekisooka babeere bagumu, ate mu kubeera bagumu nabo bongere okulaba nti babeera bulindaala, kubanga yes ekyali wa minisita twakitegeera ffenna nti yali bodyguard we, naye kya Isma abajjajja Ichuli abadde muntu gwe tutanategeera. So kitegeeza nti omuntu wa bulijjo nga nze naawe tulina okulaba nti tufaayo nnyo nti omuntu abazze ku kyalo nga tomutegedde, temyako muno naye atemyeko munne, mugeze okulaba nti muyamba security, kubanga mwe nga abantu nga aba bulijjo ye layer esooka ya security, the primary layer of security. Bwe tukolera wamu tujja kumalawo obumenyi bw'amateeka, kubanga kino sikiyita insecurity, kino nkiyita it's a criminal act. This is criminality, kubanga Uganda borders ziri secure.
Of course kigenda buli muntu waali ekituuse ku Isma kigenda tunyeenya, kabeere w'amawulire. Kati olina okuddayo n'olowoozaamu because of course kati Isma has been very vocal. The assumption by many people is maybe his being vocal has led him here. So kati tulina okulinnyamu a step back, we realign, tulowooze ku what is possible and what is not. It's a simple message. Kati ffenna ffenna, oba blogger oba YouTuber oba wamawulire, every time such a thing happens, tulina kati okuddayo ffenna ku drawing board ne tulowooza.
Abantu tebazannya, yogera ky'oyogera ng'omanyi. Abantu tebakyaliko nti gundi munnange, abantu bakoleredde obulamu bwabwe okutuuka we bali. So oyogera ku muntu n'olaba nga afuba okulaba okutuusaako obulabe mu buli mbeera yonna. Okiraba? So tube beegendereza nnyo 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 ya Rabbi. Naye ng'okufa era Allah singa abadde tageze, ne bandimukubye amasasi ate tajja kufa, naye kugera kwa Mungu.
Hajati ye ali mu mbeera ki?
Amekatika vibaya, amekatika vibaya. Tunaomba kwamba Mungu ailaze roho yake peponi. Tukisalia kwenye habari hiyo, vyombo vya usalama vimeshika usukani tayari na kuanza uchunguzi kutathmini kilichosababisha maafa ya mwenda zake.
Polisi wanasema kwamba tayari wameshaanza uchunguzi kutathmini nani aliyehusika na kufanya au kutekeleza mauaji hayo. Wameahidi kwamba atakayepatikana na kuhusika na mauaji hayo atakabiliana na sheria moja kwa moja na ambayo inakata kwa uwili.
20 ag'okuttibwa kw'omwami tusuubira Ibrahim, abasinga gwe bamanyi nga Olaxess Isma, ye Jjajja Ichuli. Kigambibwa nti omwami ono yabadde mu mmotoka ye ng'ayolekedde amaka ge e Kyanja Central Zone mu mmotoka namba UBK 213D. Omuzigu atannategeerekeka nga yabadde omu yamusindiikiridde amasasi agamukutte n'afa. Mu mmotoka eno yabadde ne ddereeva we Wasswa Mathias, naye yasobodde okuba nti n'asimatuka nga talina bisago byafunye mu mbeera eno. Okunoonyereza kwo kukyagenda maaso n'okumanya ekigendererwa ky'omuzigu ono, naye ng'omulambo gw'omugenzi gwaggyiddwa olunaku olwajjo, wadde ng'emmotoka yo nga yo ekyaliwo ku scene, nga tukyagenda maaso n'okugyekebejja n'okunoonya obujulizi kwe tuyinza okusinziira okunoonyereza kwe tukola. Ekikolwa kino tukivumirira, era mu statements ezaafuliddwa kigambibwa omuntu ono yabadde omu yamaze okukola ekikolwa kino, yatambudde bulungi paka yabulidde mu kazikiza, nga yabadde ayambadde ebyambalo bya camouflage. So twagala okukwatagana n'abo bonna abalina okumanya ku nsonga eno batuwe statement ezimu ze tumaze okufuna, tusobole okuba nti nno tumanya eyakoze ekikolwa kino. Mu ngeri y'emu tuli mu kaweefube okulaba nti tukwatagana n'abantu ku muliraano awo abalina kamera enkessi ku bikomera byabwe okutuyambako n'obutambi obuyinza otubuulira ebirungi obulungi ki ekyabaddewo.
Wananchi wameombwa kuendelea kudumisha amani na umoja baina yao huku wakiendelea kuheshimiana na kuchapa kazi kwa maisha ya mustakabali. Haya yamesemwa na makamu wa rais Meja Jessica Alupo wakati alipoungana katika warsha ulioandaliwa na Little Sisters of St. Francis.
They are a decade, and they represent the 100 years of our loving and dedicated service in the Lord's vineyard since the founding of the Little Sisters of St. Francis. Little Sisters from Uganda, Kenya, Tanzania, United States of America, they are all here. And also hailing.
Your Excellency, I wish to congratulate the Little Sisters of St. Francis upon reaching their 100th anniversary. This celebration is a testimony of your faithfulness to God and mankind since 1st May 1923. I therefore join you to celebrate the vision and the wisdom of Sister Mary Kevin Kiani and her companions, who laid a solid foundation for the Little Sisters of St. Francis. I commend the Little Sisters of St. Francis for your devotion to the fight against poverty, disease, and ignorance in the communities. I want to thank the Catholic Church for maintaining a cordial relationship and partnership with the NRM government in working towards the socio-economic transformation of the Ugandan society. The Church has exploited the private sector-friendly policies of the NRM government to extend social services to the public. For instance, faith-based institutions have constructed a number of schools and hospitals Across the country. This is proof of the church's concern for the material and physical well-being of the believers. It is important to emphasize to believers that in addition to seeking spiritual nourishment from the places of worship, they should also participate in income-generating activities to sustain their households. All believers should take the example of Jesus Christ, who besides preaching the good news, was also a carpenter. Government will continue to ensure maintenance of peace and security in the whole country, construction of the necessary social and economic infrastructure as a way of facilitating and attracting local and foreign investments to create jobs and incomes for Ugandans. The economic advantages that the NRM has created must be translated into jobs and wealth for the households. It is in the best interest of everybody that Uganda continues to accelerate towards modernity, development, and political stability. Once again, I congratulate you all upon reaching the milestone of 100 years of existence and wish you success in all your future plans and endeavors. Your Excellency, His Excellency the President also sent me here with a special message. Your Excellency, I'm going to hand over, with your permission, a humble sum of 60 million shillings to Sister Rita to help in the completion of these celebrations. And I thank you once again.
Marahaba mpenzi mtazamaji, ni shirika la UBC kituo nambari 1 kinachokuletea habari kutoka maeneo kote nchini, kutoka maeneo mbalimbali kote nchini, na kusema kwamba ni muda wa kupumzika. Mimi nitameza kopo la maziwa. Wewe tulia tu, Madam Brenda Mumanya amefika ili atuchambulie umuhimu wa shule za chekechea katika msingi na safari ya masomo. Usiondoke.
Jerry, Jerry, Jerry Can. Jerry, Jerry, Jerry Can. Hey, Master Blaster. Tochi mwana. Buy jerrycan with muscle. Those ones who say Coca-Cola is for children only. Mundaba, Mundaba. Best school fees I teach you. But never go to sukari. Because of the cover is very far. Is you serious? Is yes you? Ah, Coca-Cola what? Eh? You step it on it. Add kilometers to your legs and you get your sugar. We buy meat from Umaru. And Umaru refused to give you enough meat. Mama! Show him that they don't joke with you. Umaru, Jerry, Jerry, Jerry,
Okukakalukana okulungi kwetaagako omuntu akuyambako. N'olwekyo tujja kukuteerawo embeera esaanidde osobole okukola ekisinga. Awamu teri kitulema.
Bye, Jerry.
The Tales of Kasozi, brought to you by Uganda Communications Commission.
Hello?
Hello?
This is Kasozi. How can I help you?
Hey, Kasozi, my brother. Long time. We last met when we were at campus. It's been a while, but you are the person I'm looking for.
Campus? Really?
Hey, you don't remember me?
Okay, so how can I help you?
I'm stuck in Gulu making millions and I need to urgently send money to my sick mother. But I can't find any mobile money agent near me. I've sent the money to your phone, as you can see the message. Eh? It might take a few minutes to come through, but I urgently need you to send the money to my mother. Let me send you her number and you send it to her chap chap.
Ah, my friend, I'm afraid your mom is going to die.
What?
Because I don't know you, I never went to campus, and I'm also in Gulu. So can we meet at CPS? We talk about it.
Oli musiru.
Stay tuned for what Kasozi does next.
Tofera, refrain from unnecessary engagements with strangers over the phone. This message is powered by the Uganda Communications Commission.
Talk with freedom. Get MTN Freedom Voice Bundles that don't expire. Dial *100*21# or My MTN app for more bundles. Together, we're unstoppable.
Jerry, Jerry, Jerry can. Jerry, Jerry, Jerry can. Hey, Master Blaster. Tochi mwana. Buy jerrycan with muscle. Those ones who say Gogo is for children only. Mundaba, Mundaba. Best school fees I teach you. But now because of the cover is very far. Is you serious? Is yes you? Ah, what? Eh? You step it on it. Add kilometers to your legs and you get your sugar. You buy meat from Umaru, and Umaru refused to give you enough meat. Mama! Show him that they don't joke with you. Umaru, Jerry, Jerry, Jerry,
Okukakalukana okulungi kwetaagako omuntu akuyambako. N'olwekyo tujja kukuteerawo embeera esaanidde osobole okukola ekisinga. Awamu teri kitulema.
The Tales of Kasozi, brought to you by Uganda Communications Commission.
Hello?
Hello?
This is Kasozi. How can I help you?
Hey, Kasozi, my brother. Long time. We last met when we were at campus. It's been a while, but you are the person I'm looking for.
Campus? Really?
Hey, you don't remember me?
Okay, so how can I help you?
I'm stuck in Gulu making millions and I need to urgently send money to my sick mother. But I can't find any mobile money agent near me. I've sent the money to your phone, as you can see the message. Eh? It might take a few minutes to come through, but I urgently need you to send the money to my mother. Let me send you her number and you send it to her chap chap.
Ah, my friend, I'm afraid your mom is going to die.
What?
Because I don't know you, I never went to campus, and I'm also in Gulu. So can we meet at CPS? We talk about it.
Oli musiru.
Stay tuned for what Kasozi does next.
Tofera, refrain from unnecessary engagements with strangers over the phone. This message is powered by the Uganda Communications Commission.
Talk with freedom. Get MTN Freedom Voice Bundles that don't expire. Dial *100*21# or my MTN app for more bundles. Together, we're unstoppable.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu, muda umefika, na nilivyosema kwamba mgeni wetu amefika, ni kweli amefika. Nampa muda akusalimia, alafu atuambie majina yake. Karibu madam, salimia watazamaji na uambie majina yako.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Brenda Momanyi na ninafanya kazi Kampala Junior Academy Bunga.
Iko hapa mjini Kampala?
Yes, iko hapa mjini Kampala.
Ni shule ya msingi au ni shule ya upili?
Ni shule ya chekechea.
Ni shule ya chekechea.
Yes.
Na hiyo ndio mada yetu ya leo mtazamaji, kwamba je, shule za chekechea zina mchango upi katika safari ya masomo ya mtu? Hivi shule za chekechea ndio shule ipi ama inahusisha watoto wa miaka mingapi?
Shule za chekechea inahusisha watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 6.
Naam.
Yes.
Ina maana kwamba kwa lugha ya Kimombo au kwa Kiingereza tuseme ni kindergarten ama ni nursery?
Inaitwa kindergarten.
Ndio kindergarten.
Yes.
Nini umuhimu wa shule hizi? Tunaona kwamba siku hizi wengi wameanza kuweka gharama kuwa juu sana. Unapata kwamba ada ambayo inalipwa katika shule hizi ni kubwa hata kushinda zingine katika vyuo vikuu. Ni nini kiko hapa chini? Mbona gharama ni kubwa sana kwa masomo ya hawa watoto pale chini?
Ni kwa sababu ya tunafundisha watoto kujua vile ya kuandika, kuongea, na pia venye wanaji present,
Naam. Naam. Yes, ili kuweza kujiamini.
Aha, kujiamini. Anakuwa mtu anaweza kujisimamilia mwenyewe.
Tunajua kwamba tunawapea watoto ambao hawajui kuandika na kusoma.
Mnafanyaje hadi huyu mtu akajua akaanza kuandika na kusoma? Manake najua kwamba walimu kweli wana kazi nyingi sana pale chini. Mtu hajui Kiingereza, hajui handwriting, maendelezo yake ni mabaya, lakini anatoka pale akianza kuongea Kiingereza vizuri. Mnafanyaje hadi akajua kuandika?
Mtoto akiingia shuleni, mara akikuja tuseme akianza, tunakuwa na nyimbo.
Naam. Naam.
Nyimbo zinasaidia mtoto kujua kuongea na atashika kizungu haraka kwa sababu anashinda akiimba kila siku.
Okay.
Akimaliza kuimba, tunawapatia hadithi.
Naam.
Kutoka kwa hadithi, au wenyewe watarudi waifanye tena, wairudie rudie in terms of dramatization.
Wairudie rudie. Naam. Kama kuigiza hivi kwa maonyesho.
Aha, kuigiza. Wakitoka hapo wataweza kuchora au ile according to hiyo hadithi.
Naam. Yale ambao wamesoma. Aha.
Akimaliza hapo, kama mtoto ni kuandika, kuna muscles.
Naam. Ya kufanya mifupa ya mikono ianze kudhibiti, ianze kudhibiti kalamu.
Aha, iwe na nguvu. Hapo kuna vitu tofauti zenye tunafanyia watoto.
Naam.
Kuna kama kata makaratasi, kuna kufanya mnasema kuunda, aha, kuunda uundaji wa vitu ukitumia udongo.
Kuunda, yes, uundaji vitu mbalimbali.
Unaweza tumia pia mchanga.
Naam. Ina maana kwamba ni mseto wa mambo kadhaa yanayohusisha mikono haswa ili kujenga mifupa ya mikono.
Aha, ili kujenga mifupa ndio aweze kushika kalamu.
Ndio aweze kushika kalamu.
Yes.
Ni hatari sana. Alafu pia unahisi vipi hao walimu ukilinganisha kazi ambayo inafanyika pale chini na masomo ya viwango vya juu kama university ama vyuo vikuu? Ni akina nani wapewe posho ambalo linatosha kushinda wengine? Kwa sababu watu wanafikiri kwamba pale chini kazi ni ndogo. Kwa maoni yako unahisije?
Kwa maoni yangu ningependekeza sana sana government watushughulikie sana, kwa sababu sisi ndio tunakuza hawa watoto.
Naam. Naam.
Wanaweza kujua kuongea, wanaweza kuandika na wanaweza kusoma.
Naam. Kusoma kwa sababu wanakuja wakiwa wageni kabisa.
Yes. Ndio.
Na ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo nyinyi kama walimu wa shule za chekechea mnapofanya kazi zenu?
Kuna vile watoto wamekuzwa kutoka nyumbani.
Naam.
Unapata siku hizi kila mtu analea mtoto wake kivyake.
Kivyake. Naam.
So kuwaleta wote waweze kuelewana, wajue kuishi pamoja, hiyo pia inatupatia kazi. And then pia wazazi, si kila mtu anataka vitu kama hivyo, mtoto wake kupatia mwingine kitu yet, hivyo ndio
Mtoto. Naam. Ndio mnawazoesha.
tunawazoesha.
Na umeongea hapo nikakumbuka kwamba siku hizi hakuna kuchapa watoto, hakuna kuwatukana, hakuna mnafanyaje hivi akifanya kosa inakuwaje? Nakumbuka siku zetu ukikosa hivi mwalimu ameinua kiboko na unajua hapa ataenda kunichapa. Hivi siku hizi mnafanyaje kuwadhibiti?
Tunawapatia like tunatumia vitu tofauti tofauti.
Naam.
Naweza mweka kando kidogo, kuna ile anakuwa ni kama ako peke yake kidogo tu, lakini tuko wote kwa darasa. Sasa hao wengine tunawaambia, "Ah, umefanya vizuri," kuwapongeza.
Naam. Mnawatia moyo. Naam, kuwapongeza.
So obviously ule pia atataka kufanya nini?
Apongezwe.
Kupongezwa. Atarudi akuwe mzuri na atapongezwa.
Naam. Ina maana mnawadhibiti kupitia kwa ahadi ndogo ndogo, ukifanya hivi nitakufanyia hivi, ukifanya hivi utakuwa rafiki yangu. Na alafu pia unahisi kwamba walimu wa shule za chekechea masomo yao kitambo kidogo tulikuwa tunajua kwamba wana masomo ya chini, anakimbia anafanya certificate, anarudi anafundisha. Masomo yao yako vipi siku hizi? Masomo yenu yamepanda vidato ama bado mnatumia tu ile certificate ya kwanza? Wengine walikuwa wanafanya P1, sijui mna degree ya walimu wa huko chini au vipi?
Ndio, tuko na degree ya walimu wa chekechea na ningetaka watu watie bidii waende wafanye degree.
Naam. Okay.
Yes.
Ina maana kwamba viwango vyote vya masomo kwa walimu wa pale chini vipo.
Vipo.
Maneno yako ya mwisho kwa wazazi, walimu na watoto wa shule za chekechea.
Kwanza kuna changamoto moja sikusema.
Naam.
Kuna hiyo Kulipwa mshahara.
Naam.
Mshahara yetu iko chini sana. Kama wangeweza wanaweza tuongezea.
Serikali kama inaweza kuongeza mishahara yenu.
Yes, na kututambua.
Na kuwatambua.
Yes.
Naam.
Kwa wazazi, tumeleta shule karibu nanyi.
Naam.
Kwa hivyo mlete watoto ndio waweze kufundishwa. Kwa walimu tutie bidii na watoto wetu waweze kufaulu kimasomo.
Tie bidii. Naam. Naam, asante sana Madam Brenda Momanyi kwa kupata fursa kuwa nasi katika siku ya leo.
Yes.
Ni kweli kwamba ni ushirikiano kati ya walimu, wazazi na watoto ili kufanikisha gurudumu la masomo.
Ndio.
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji. Umesikia kwamba huyu mtoto wa pale chini ndio msingi wa kila kitu. Pasipokuwa na msingi imara, hata jengo halitakamilika ipasavyo. Ni hayo tu kwa leo, na alikuwa mgeni wetu Brenda Momanyi ambaye ni mtezi na mchambuzi wa masuala ya masomo katika kiwango cha chekechea. Hadi wakati mwingine, mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi.
UBC, inspiring Uganda.
Spotlight UG, the show that brings you insightful discussions on the issues that matter most to Ugandans, will this Monday, May 8th, 2023, at 10 p.m. bless the NRM and the Spotlight.